Tuzungumze na Idi Salum Kidedea, tutathmini mchezo wa Simba dhidi ya Vipers kutoka kule nchini Uganda. Wenzetu hapo huko watakuletea kila ambacho kimejiri. Tayari mchezo huo umetamatika, mnyama Simba akijichukulia alama tatu mbele ya Vipers pale pale Uganda. Pengine Robertinho, mbinu ambazo alitumia kuwaua TP Mazembe kwenye mchezo wa mwisho na kuwaondosha kwenye ligi ya viungo barani Afrika, amezitumia dhidi ya Simba na kuifanikisha timu yake kuondoka na goli moja na alama tatu, goli la Enock Inonga Baka, wanamuita Varane wa Simba. Nini ambacho Idi Kidedea anazungumza kuhusiana na mchezo huu bana? Hatimaye ile ya kusema tutachukua tatu nyumbani, tatu ugenini,
Imefanikiwa leo. Ndio maana juzi nilikuwa nazungumza kitu kimoja kwamba michuano ya kimataifa jinsi ambavyo tutajipanga nyumbani, lakini pia utakapokwenda away, kwanza unakwenda kwa kuheshimu tunasema zile nani mizunguko yote ama ile atmosphere yote ya ule mchezo ambao mnakwenda kucheza kule. Simba wamekuwa na nidhamu hiyo, lakini Simba sikuwa na pressure nayo kubwa kwa sababu kimataifa ndani ya miaka 5 kuna baadhi ya mechi wamekuta alama tatu ugenini. Kwa hiyo kwa hili dhidi ya Vipers na mpira wa ukanda wa Afrika Mashariki na kati unafanana, kwa hiyo kwangu mimi nilitoa advantage kubwa sana kwa Simba leo. Yeah.
Namna ambavyo Robertinho aliishi na Vipers, aliisuka Vipers. Vipers inamkosa Manzoki, inamkosa Bobos katikati. Anakuja mwalimu mpya. Pengine hichi ndicho ambacho kimewaumiza sana.
Wanamkosa Manzoki, Lobi Manzoki ama Manzoki Lobi. Wanamkosa Bobosi Byaruhanga, wanamkosa Robertinho, mwalimu mwenyewe mwenye taaluma yake. Of course kama kuna jino moja limetoka, yule anatoka Robertinho, mwalimu anakuja upande wa pili. Leo wanakutana. Of course kuna kitu ambacho Simba tulikuwa tumenufaika zaidi, na ndio maana tumeona pamoja kwamba mchezo ulikuwa mgumu, lakini dhamira kubwa ni Simba kupata alama tatu, warudi kwenye mstari, kwa sababu katika michezo miwili ya ngazi ya vilabu barani Afrika ukipoteza michezo miwili ni wazi kwamba umetoka mchezoni. Leo Simba amerudi mchezoni, of course wamenufaika na kile ambacho mwalimu Robertinho amekiingiza ndani ya klabu ya Simba.
Hii pengine inaamsha morali na motisha kwamba lolote linaweza kutokea, kwa sababu mechi zimesalia tatu mpaka sasa na wana alama tatu.
Yeah. Na nafikiri wanageuza nao wale. Wanakuja kumaliza hapa kwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tayari mashahada, kwa hiyo Simba wameitekeleza leo, wamepambana ugenini away, wamepata alama tatu. Kwa hiyo ile saikolojia bado ipo, watakaporejea hapa wanajua fika kwamba tulipoteza hapa nyumbani katika mchezo wa dhidi ya Raja. Na siku zote wanasema michezo mitatu alama tisa, una asilimia 99 kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo tatu wamezipata kule zile ambazo wamepoteza na Raja. Kwa hiyo akirudi hapa watapambana hatimaye kuweza kuhakikisha kwamba zile sasa tatu kutimiza tisa wanazipata mbele ya Vipers, alama sita wanachukua mbele ya Vipers.
Lakini wengi wanaamini kwamba Vipers hapachomoki.
Ilivyo Simba kwa Benjamin Mkapa, unajua uwanja wa Benjamin Mkapa tunasema nje ya mipaka katika soka umepata maarufu sana kwamba mtu anapoenda pale hatoki. Sawa sawa tunapozungumzia mfano ukienda Misri, ukienda kule Burj Al Arab, ule mnara wa Kiarabu wenyewe wanaita uwanja wa jeshi ule, uko kule Alex, ukienda kule ukipelekwa kule ujue kabisa kule wewe kutoka ni tabu. Yeah.
Sasa hivi Simba anafunga yoyote. Ametoka alikotoka Inonga, ameenda mpaka sehemu alipo walinzi, akakutana na walinzi wenzie, akatia goli.
Nikwambie nini maana yake? Ndio ile ima nusura ima shahada. Kwamba yoyote lazima afunge, iwe isiwe. Ehe. Na ndio maana tumeona ile Inonga ameenda kufunga, mlinzi wa kati ameenda kufunga. Kwa hiyo ile pale ni mnajitengeneza wenyewe kisaikolojia kwamba jamani leo tuchukue alama tatu. Kwa hiyo haijalishi atafunga Kibu Dennis, atafunga labda Chama, atafunga Piri, atafunga Inonga, lakini timu nzima tupate alama tatu. Yeah.
Kuna faida kama hiyo Robertinho alivyokuwa pale na kurudi Simba.
Kuja upande wa pili wanaenda kukutana, mwalimu anajua udhaifu wa ile timu aliyotoka, anajua mchezaji gani mzuri, mchezaji mmoja mmoja inakuwa kama ni watoto wake ambao amekaa nao, anajua mapungufu ya fulani, anajua mapungufu ya fulani. Hivyo basi akija upande wa pili anajua watumie vipi hichi kikosi cha timu ambayo tayari anayo kuweza kupita na hatimaye kuweza kupata matokeo. Yeah.
Kwa hiyo huu kimataifa pengine tunaanza kuweka matumaini sasa na kwa hawa Simba ambao watu wengi walikuwa wanarudi nyuma.
Yeah, unajua katika michezo ya kimataifa ukipoteza michezo miwili ni wazi kwamba ushaweka mguu mmoja nje. Lakini sasa Simba wamerudi kwa sababu tayari wana alama tatu. Vipers walikuwa na alama moja, wamebaki nayo ile ile. Horoya wale wana nne, wanakwenda kucheza na Raja Casablanca Morocco. Kwa hiyo mfano mathalan kama anapoteza Horoya anabaki na nne, Simba anabaki na tatu. Tayari lile akija na Vipers, lakini mpira unadunda. Hawa Raja wanacheza na Horoya. Unaweza kushangaa wanapigwa. Japokuwa watu wanasema kwamba ni kitu ambacho kinakuwa bila aksi, yani kinyume, lakini mpira hauna hivyo. Yeah.
Unazijua timu nyingi za Kiarabu kwa sababu uliishi ukanda huo. Raja Casablanca na Wydad Casablanca, hizi tunazifahamu. Simba mbele ya Raja anaweza kavuna chochote siku ikifika.
Wale wale jamaa wakiwa kwa wanaogopa sana. Wana ile staili kwamba kabla mchezo kuanza kuna wana fulani wanakuwa kama watatu wanne wanasimama, wale wanaimbisha uwanja mzima. Yaani uwanja mzima, unajua wale watu mchezo wa mpira wa miguu ni maisha yao. Yaani wale uchukua mpira wa miguu wakauweka kama ni maisha.
Si kwamba kubahatisha, na ndio maana wanapokwenda uwanjani dakika ya kwanza ni wanashangilia mpaka dakika ya mwisho. Sisi wakati mwingine tunaenda uwanjani kama starehe hivi, tunaenda kukaa kama picnic hivi, tunaangalia mpira na vitu, lakini wao hawana hiyo kitu. Nje ya uwanja mpaka dakika 90 za ule mchezo wanakuwa yani ni vichaa wa mpira, na ndio maana anasema timu za namna hii kwenda kucheza nazo kunakuwa na ugumu mara mbili. Kila kitu ambacho mtu amekifanya kama ni maisha yake, wewe chukulia kwamba kitu hichi umekifanya ni maisha yako, of course huwezi ukakiharibu, utataka kila siku kiweze kuperform, na ndio ambavyo wanavyocheza hawa jamaa wanapokuwa katika ardhi yao ya nyumbani. Kwa hiyo Simba kwenda kucheza na Raja, siamini kwamba Simba wanaweza kupoteza kirahisi, lakini ni mchezo mgumu. Yeah.
Sawa, tuwasubiri wenzetu wa Mali huko kesho kitajiri nini, kwa sababu nao wameanza vizuri na morali sio mbaya sana.
Tunasema inshallah bukura inshallah, ya Rabbi isturu Young Africans, kwamba Mwenyezi Mungu ainusuru Yanga katika mchezo wa kesho dhidi ya Real Bamako, na kwa sababu ni wawakilishi wetu na wao tunawaombea kila laheri waweze kufanya vizuri. Yanga tayari wana alama 3 katika michezo miwili, kesho akipata alama 1 ama alama 3 zinakuwa 6 ama 4, hatimaye gari linakuwa limewaka.
Shukrani sana.
Amina, shukrani.